Msikilizaji na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za sasa. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Taarifa inayonifikia kwa sasa ni kwamba meli moja ambayo ilikuwa imebeba abiria 45,000 ilipoteza ramani na kuanguka majini na kuua watu zaidi ya 25,000 na wengine kutojulikana mahali walikoelekea. Inasemekana ya kwamba meli hii ambayo ilikuwa na mwendo wa kasi sana asubuhi ya kuamkia jana ilikuwa inasafirisha watu kuelekea sehemu mbalimbali ambako wanakufanyia kazi zao na shughuli zao za kila siku, ambapo ilipoteza mwelekeo na kuanza kuanguka, ambapo watu wengi walianguka ndani ya maji. Semekana ya kwamba kulikuwa na mamba, kulikuwa na mburukenge ambao wengi walifakamia abiria hao na kufanya kwamba kutojulikana mahali waliko, lakini shughuli nzima ya uokoaji ulielekea, lakini ilikuwa too late. Wengine walipoteza maisha yao na wale ambao walikuwa wanajua kuogelea walijaribu kupigania Israeli na maisha yao, lakini ikawa ngumu. Hayo ndio yaliyojiri. Kila ambacho tunasema ya kwamba kazi ya Mola haina makosa na Mola ailaze roho zao na za wenzetu waliotutangulia mbele ya haki mahali pema peponi. Mimi naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Kila ambacho nakushauri ni kwamba hakikisha ya kwamba una subscribe kwenye channel hii ndio tupate uondo kamili ambao unatokea kila wakati. Nasema ya kwamba tuzidi kusonga mbele pamoja, usiniache nyuma.